Jua zaidi sikaraba shelabakanta. Baba, umetenda mema. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, si ni wewe unatufunza kusimama mbele zako? Si ni wewe unatufunza neno lako Bwana? Si ni wewe unatufundisha kupigana vita? Baba, tunakuja kinyume na vita zote za kimapepo, tunaziangusha, tunasambaratisha. Hewa ya mahali hapa itafunguka, itafunguka, itafunguka. Maeneo hii Bwana, utaokoa vijana, utaokoa wazee, utaokoa wamama. Santaraba. Roho zote za kuleta pingamizi, za kuleta confusion, tunazieka chini, tunazieka chini. Watakatifu watakuwa washindi, watakuwa kichwa, hawatakuwa mkia. Tunatangaza kufanikiwa kwa ibada hii na huduma hii, tunatangaza iinuliwe daima milele. Pigia Yesu makofi. Asante.
Asante Bwana, tunaweza kuketi. Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya mwaliko huu mchungaji. Tunashukuru sana kwa sababu ya kutupa nafasi hapa katika madhabahu haya, na ninajua kwamba Mungu atanena nasi. Amen. God will speak to us. Nataka kuongea ujumbe ambao unaitwa Possessing Your Destiny. Kumiliki hatima yako. Amen. Possessing your destiny. Mwambie jirani yako possessing your destiny. Muulize jirani yako destiny ni nini? Si basi ya kujibu. What is destiny? Destiny ni kusema ni mambo yaliyopangwa kukuhusu. Amen. What was destined for you. What you are destined to be or to do or to possess. Ni kile ulikusudiwa kuwa. Ni kile ulipangiwa kupokea ama kumiliki. Ni kile ulikusudiwa ama ulipangiwa kwamba utakuwa. Hallelujah. So, nataka kusoma mstari katika Jeremiah 1 verse 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hivyo Mungu anasema kabla hajamuumba Jeremiah tumboni mwa mama yake alimjua na alimtakasa kuwa nabii kwa mataifa. Haleluya. Kwa hivyo kama Mungu alijua Jeremiah kabla hajaingia tumboni mwa mama yake, na wewe alikujua pia. Kama kabla hajatoka tumboni mwa mama alitakaswa kuwa nabii. He was destined to be a prophet to the nations kabla atoke tumboni mwa mama. Haleluya. Nataka ufikirie hapo. Kabla hajaumbika tumboni, Mungu alimjua. Kabla hajatoka tumboni, aliteuliwa kuwa nabii wa mataifa. Ni vile vile, si kwamba ni special. Kila mtu, hata wewe na mimi, kuna kitu Mungu alikusudia tuwe. Haleluya. Kuna vile Mungu alitaka. Haleluya.
Lakini ukiangalia wakati mwingine maisha ya watu wengine ama maisha yako uangalie, unaona hii laini nimepitia ni kama sio hii mambo inafanyika sio mapenzi ya Mungu. Hii sio mpango wa Mungu. Mungu hakukusudia hivyo. Amen. And it happens. It happens. Sema it happens. Unaishi kinyume na ilivyokusudiwa. Unaishi kinyume na ilivyopangwa. Unaishi kinyume na ilivyotakiwa uishi. Haleluya. Haipaswi mteule wa Mungu kuishi kama mtumwa. Amen. Kuna mahali Bible inasema katika Ecclesiastes chapter 10 verse 7 ya kwamba there is an evil I have seen under the sun. Ati kuna uovu nimeona chini ya dunia, ya kwamba watumwa wamepanda farasi na wana wa wafalme wanatembea kwa miguu. Servants riding on horses and princes walking on foot. The wisest man alisema that is an evil that has been seen under the sun. Hallelujah. Hiyo ni kusema ya kwamba wewe unatakiwa kuwa umepanda farasi, lakini mtumwa ndiye amepanda farasi na wewe unatembea na mguu. Hallelujah. Maisha huwa inaweza kuwa exchanged, ama unaweza kuzuiliwa kukaa yale maisha unatakiwa kukaa. Hallelujah. Umeanza kuona? Unaona kweli kama unaishi ile kabisa. You know it's good to be genuine. Maana ukifikiria, unajua kuna mtu anafikiria tu ni kawaida. Hii ni sawa tu, ni dunia, sio dunia. Lazima ujue makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Sasa watu ambao tumeokoka, kuna maisha ama kuna destiny ambayo inatupasa sisi kuishi. Haleluya. Kuna vile tunatakiwa kukaa. Number one, we are destined for dominion. Tunatakiwa kuwa na mamlaka, tunatakiwa kutawala, sio kutawaliwa. Tunatakiwa kuwa sisi ndio tuko in authority. Yani uko na dominion. Mungu alimwambia Adam, nimekupatia dominion over all creatures. Kwa hivyo mteule wa Mungu anatakiwa kuishi maisha iliyo na mamlaka, authority. Amen. Kama hiyo ya hii ministry. Ministry with authority. Life with authority. Mtu ambaye ako na authority. Mtu ambaye ako na dominion. Yani, what does that mean? Hallelujah. Katika Romans 5:17 inasema through Christ or by the gift of righteousness and the provision of abundant grace we reign in life through Christ. Kwa sababu ya kipaji cha haki na wingi wa neema tunatawala katika maisha kupitia Kristo. So we need to possess that grace of dominating, grace of reigning, neema ya kutawala. Sema kutawala. Mteule anafaa kutawala, sio kutawaliwa.
Ndiyo maana inasema pale katika Mhubiri 10:9, wana wa wafalme wanatembelea kwa miguu, lakini watumwa wamepanda farasi. Tukijaribu kutafsiri kupanda farasi, ilikuwa inapandwa na wale wako in authority. Hao ndio sasa wako in charge. Amen. So you are supposed to be in charge. You are supposed to be in control of your life. Lakini tunaishi kama watumwa. Hallelujah. But tukiendelea tutaona how do we possess that destiny. Luka 10 inasema mstari wa 19, tumepewa mamlaka na nguvu ya kukanyanga nyoka na nge. What is nyoka na nge ni nini? Tusitafuta utafsiri mkubwa, tuseme tu ni nyoka na nge, snake and scorpion. Hakuna ati kutafsiri ati inamaanisha nini. Tuseme inamaanisha hivyo na ndivyo hivyo. Kwa hivyo nani anaweza kukanyanga scorpion? Itakudunga kwa mguu. Nyoka itakuuma. Lakini kile, kwa hivyo ni kusema ya kwamba what is harmful to you utaikanyanga. What, hey, kile kinaweza kukuua wewe unakikanyanga because, amen. Kuna mahali pengine Bible inasema na mutakunywa kitu cha kufisha, something that can kill you. Mutakunywa sumu na haitawadhuru. Hiyo Luka inasema mutakanyanga nyoka na nge. What can harm you should not harm you. Then inasema hapo hapo amepewa nguvu juu ya nguvu zote za yule adui. So what is your destiny? Power over the power of the enemy. Power over the power of the enemy. Hapo mwisho inamalizia, and nothing shall by any means hurt you. Hey, that is your destiny. That is your destiny. Hallelujah. Kwamba kile kinaweza kudhuru watu wengine, wewe hakitakudhuru. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Matthew 10 verse 1 inasema, nimewapa amri juu ya pepo wote wachafu muweze kuwafukuza, to cast them out. Kwa hivyo pepo, umepewa amri juu ya pepo wachafu. Ni Wakristo wangapi wakiona na maelewe hii ni pepo, wengine hawawezi kuikemea? Tuliambiwa na Apostle Dunstan Maboya, kazi ya kukemea mapepo si ya wachungaji, ni ya washirika. Apostle ndio alituambia hivyo. Wachungaji wako na kazi nyingine nyingi, lakini kukemea mapepo ni washirika. So uko na nguvu ya kukemea na kufukuza, kuamurisha, maana uko na amri. That is your life. That is our life. Hallelujah. Being in authority or having authority inamaanisha you will control your life. You will not be controlled. Wewe hautakuwa mtumwa, utakuwa the master. You are supposed to be the master of your own life because you are destined to have authority and power over all the power of the enemy. Lakini kwa njia ingine, wakati mwingine tunaishi kwa uoga sana.
Tunaishi kwa kutawaliwa. Tunatakiwa kutawala. Kama Joseph alitawala mpaka yeye ni mtumwa, lakini mambo inaenda kulingana na ile power ako nayo. Akienda jela na amepelekwa huko ati amekosea, anakuwa na kibali na mkuu wa gereza. Anafanyika mkubwa wa wafungwa wengine. Anafanyika in charge of other prisoners. That is our destiny. So, it means to be in charge. Kwa hivyo, kama wateule wa Mungu, tunatakiwa at least mtu kuwa na kanyumba kake kamoja hivi umejenga. Sio kushinda ati mwisho ikikaribia ya mwezi unaopa landlord. Na unajua ni lord, huyo ni lord wako. Landlord, yeye ndiye bwana wa hiyo. Amen. Na unajua sasa shida nikisema hivi, watu wengine hawawezi kuingia kwa hiyo line. Wanashindwa mimi, awacha tukoboe, tukodishe tu nyumba. Nasema wewe unanisikia, unatakiwa uamini Mungu akupatie nyumba yako. Wewe unanisikia? Kuna mtu hata hawezi hajasema amen, maana anashindwa mimi. Nasema wewe. Nasema wewe. Umesikia? Nasema wewe. Na ninakwambia usipomwaminia Mungu kitu chochote, hautawahi kukipata kwa hii dunia. Tuna at least hapo pa nyumba tuamini. Kuna watu wamehamishwa na landlord. Hata niliambia watu wengine siku nyingine pale kanisani, ukule Kawangware, wakati corona ilikuja, mama moja alitoa rufu ya nyumba ndio watu hame. Na ni nyumba ovyo ovyo tu. Kanyumba, si mnajua hiyo story? Si nyumba ya maana, maana kama ni nyumba ya maana huwezi kutoa rufu. Hiyo nyumba unaweza kutoa rufu, ni nyumba unakanyaga tu hapo mabati unatoa. Lakini kama ni nyumba kubwa atatoa rufu namna gani? Amen. Mimi nasema destiny yetu. You are supposed to believe God for your own house. Hata kama ni huko Joska tu wewe kwanza. Hata kama ni huko, juzi nilikuwa huko Kobere kunaitwa sijui Koma Hills. Wewe tafuta mahali. Utaendelea. Na kwanza Bible katika Jeremiah inasema you will build houses, not house, and dwell in them. Hallelujah. Kwa hivyo we are destined to be in control. And today we shall claim that. Lakini haipatikanagi sababu iko. You will have to fight for your place. You have to fight for it. Number two, we are destined to inherit the promises of Abraham. Galatians 3 verse 29. If you belong to Christ, then you are seeds of Abraham and a heir according to the promise. If you belong to Christ, then you are seeds of Abraham and a heir according to the promise. Kama wewe ni wake Kristo, basi wewe ni wa uzao wa Abraham na mrithi sawasawa na ahadi. What are the promises of Abraham? Bwana asifiwe sana. Mahali walianzana na Mungu ni katika Genesis 12. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. That is one. Na kukubariki na kulikuza jina lako, na nawe uwe baraka. Also to have a great name is a promise of God. I will make your name great and I will bless you. Nami nitawabariki wakubarikiao, na kulaania nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia Watabarikiwa. Hizo ni baadhi. Sema baadhi. Maana kuna hizo ni ahadi za Ibrahim. Ukisoma hapo unaelewa. Abraham aliambiwa nitakubariki na utakuwa taifa kubwa. Na mimi wale watakulaani nitawalaani na nitabariki wanaokubariki, na wewe utakuwa baraka. You are supposed to be a blessing. That is what is destined for all saints. Hallelujah. Katika Genesis 22 verse 17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Hizo ni baadhi ya ahadi za Abraham. I will bless you and increase you. So maisha yako, mapenzi ya Mungu kwetu, ama ile urithi tumepewa ni kumiliki ahadi za Ibrahim. Kubarikiwa zaidi, kubarikiwa na pia kuzidishwa. Na tena kwa sababu sisi ni uzao wa Abraham, ni kumiliki malango ya maadui. Version nyingine inasema your seeds will possess the cities of their enemies. Kwa hivyo sisi tunapewa urithi hata wa kwenda tukipossess. Amen. Kwa hivyo hatutakiwi kukaa maisha ati maisha moja, tunatakiwa kuendelea. Tunatakiwa kuprosper and prosper and prosper. Prosperity is our inheritance. Amen. So inheritance ni kitu ambacho you don't have to pay for an inheritance. You only need to be related to that family, to own, to possess, to become an owner of that inheritance. Ukiwa mali ni za baba yako, we unatakiwa tu kuwa wewe ni za baba yako. We ukuwe tu ni baba yako kabisa. Alafu maisha yako inabadilika, maana uko na haki na uwezo wa kuchukua, lakini sio kulipa. Amen. So as a believer, we should not struggle for anything in life, because we have an inheritance. Tuko na urithi. Hallelujah. Kwa hivyo we are qualified to own or to inherit the blessings of Abraham through Christ. Amen. How do you possess all this? How do you possess? How do you possess? Number one, the Bible says, my people are destroyed for lack of knowledge. Watu wangu wako katika utumwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kitu ya kwanza ni lazima uwe na knowledge. John 8 verse 32. You shall know the truth and the truth will set you free. Amen. Ukijua ukweli, ukweli huwa utakutoa kwa ile maisha sio yako na kukupeleka kwa maisha yako. Haleluya. Ukweli ukijua lazima utakutoa kuwa mtumwa na ukupeleke kuwa the master, because you are supposed to be the master. Hallelujah. Number two, you need to have faith in the word. Faith in the word of God. Hebrews chapter 4 verse 2. Maana ni kweli sisi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. So knowledge will not benefit you if it is not combined. Haichanganywi na imani. Halikuwafaa kwa sababu halikuchanganywa na imani.
So hata ile mambo yote nimesoma, lazima uamini ndio umiliki. Amen. Kitu kingine unatakiwa kuwa nacho ni kwamba lazima utangaze kile unaamini. You have to proclaim it. Ezra chapter 1 verse 1. Ezra chapter 1 verse 1. Now in the first year of Cyrus king of Persia, that the word of the Lord by mouth of Jeremiah might be fulfilled. Wakati huo ndio neno la nabii Jeremiah lipate kutimizwa. Amen. The Lord stirred up the spirit of Cyrus the king of Persia, so that he made a proclamation throughout all his kingdom. So ndio unabii wa Jeremiah upate kutimizwa kwa mfalme, ilibidi autangaze. Ilibidi atangaze. Na to proclaim is to announce publicly. Kutangaza hadharani. Kile unajua na unaamini unakitangaza. That is how you can activate the word or the promise to be a reality in your life. Hallelujah. Na pia inasema katika Proverbs 18:21, the power of life and death is in the tongue. Na pia inasema katika Romans 10, I think 27, inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia. That is 10:10. Alafu inasema ya kwamba katika Luka 4:18, I want to show something katika Luke 4:18. Uone mahali Yesu alisoma mwenyewe. 4, nitaanza mstari wa 16. Luke 4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Amen. Na si kwamba Yesu alikuwa hajui, lakini alisimama asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Kwa hivyo amesimama kusoma, akatafuta mahali. Sema akatafuta. Hakusoma popote, kuna pale alikuwa anatafuta. Kwa hivyo naye lazima wakati mwingine unatafuta mahali. Pale unataka sasa, wakati huu ndio unataka ifanye kazi, unatafuta hapo. Alitafuta mahali pameandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. So, yes, it is written, but there is a day or there is a way to make it real in your life. Kuna nafasi yako kulifanya neno litimie. Yesu alisoma hadharani, maana ni unabii ulikuwa umetabiriwa na Isaya. Kama vile Ezra aliyetangaza unabii wa Jeremiah, Yesu akajitangazia unabii wa Isaya na akasema imetimia mkisikia.
Ni vizuri wakati mwingine kutangaza kile unaamini mbele ya watu. Amen. Unasema imeandikwa na hiyo ni yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine tutaweza kufanya ili tuweze kutenda mambo haya ama kuyamiliki, to possess what is written about us. It is spiritual warfare. Maana wakati mwingine ufalme wa shetani unafanya kazi mingi kupinga. Kuna maandiko yanasema katika Romans 1. Paul alikuwa anaandika anasema, ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu nikazuiliwa hata sasa. So in this life kuna hindrances, kuna obstacles, kuna resistance, kuna opposition, and you have to stand against them. Praise the Lord. Lazima usimame kinyume na aina yote ya upinzani. Bwana asifiwe sana. Katika First Chronicles, First Thessalonians chapter 2 verse 18 anasema, kwa hivyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Amen. So in this life, kile kinafanya usifike, kuna kuzuiliwa, kuna pingamizi, kuna vizuizi, kuna vikwazo, na lazima uangushe hizo vizuizi kwa yale mamlaka tumepewa. You have to fight every evil spirit standing against. Hallelujah. Lazima upigane. Mambo mengine huwa tunahitaji katika haya maisha huwa hayako tu, kuna mengine yamemilikiwa. Nchi ya Canaan, Mungu aliwaambia atawapatia nchi ya Canaan, lakini hiyo safari ni mrefu na mnajua, na ahadi bado ilikuwa imesimama. Lakini walipokuwa njiani walipigana vita za kila aina. Walipitia jangwani, wakapitia kupigana na hawa, wakataka kulaaniwa na Balaam. Mambo mengi ilipita. Kwa hivyo yale tunapitia lazima sisi tuangalie tu ahadi. Na hiyo nchi ya Kanani walipokaribia sana, kuna kitu Mungu alisema katika Deuteronomy chapter 9 verse 1. Sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordan uingie na kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni. Amen. So nataka tuone vile inasema vizuri. Inasema you are about to cross over to go and dispossess. Dispossess. Nataka kusoma na Kizungu. You are to cross over the Jordan today and go in to dispossess. To dispossess. What is to dispossess? It is possess ni kushika, si ndio? Dispossess ni kusema unatoa ule alikuwa, wewe unachukua. You dispossess ni kuondoa. Kwa sababu mji wa Canaan ilikuwa imemilikiwa na watu wengine. Si kulikuwa na mataifa wa Kanani, Wahiti, Wayebusi, Wagirigashi, Hittite, Waamori, na walikuwa wengi. Kwa hivyo akasema you are going to dispossess. So vita moja tunatakiwa kufanya ni kutoa wale wamekuwa pale na ni yetu, tuwatoe kwa uwezo wa Mungu. Lakini Mungu aliwaambia kitu moja. Mungu aliwaambia kitu moja. Watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, ulikuwa ukisikia wakitajwa hivi. Ni nani awezaye kusimama? Kwa hivyo pia wanaambiwa Kuna wale wana wa Anaki, wale majitu walikuwa hivyo, walikuwa wanasema ati tulipoenda kuangalia tuliona sisi kama ni grasshopper. Kwa hivyo kumiliki ahadi kunataka mtu shujaa, kwa sababu unaweza pata yale majitu yamesimama, kuna magiant yamesimama. Na mtu mmoja alitufundisha akatuambia, you cannot possess your promised land before you conquer the giants in there. So in that destiny, in that promise, in that inheritance, there are giants. You have to fight them. Spiritually, you have to fight them. Alafu Mungu akasema, basi jua siku hii ya leo Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto ukiteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, na kama alivyokuambia Bwana. So kuna mambo mengine lazima upigane kiroho. Lazima upiganie. Sasa hata wanasiasa wanapiganaga huko wakitafuta kiti. Hakuna mtu anapewagwa tu hivi. Maana wakati unataka kwenda kutoa governor, wewe ujue alikuwa anajua siri zote na wewe unataka kumtoa. Kulikuwa na MP na unataka kuingia. Vita lazima tupigane. Ushaona mwanasiasa amepewa bure? Hakuna. Hiyo ndio nakwambia, si ati si sababu ati Mungu alisema ati Uhuru ndiye atakuwa rais hiyo miaka. Ali sasa Uhuru aseme wacha tugoje Mungu atanipa. Atapigana na wale wengine. Atavurugana nao. Amen. Uone sasa, tuseme kama vile walisema watu wa NASA, unajua tuliadikiana na Raila, sasa ataniachia, ni sawa tu. Anaweza kuachiwa, Raila amwambie Kalonzo, sasa mimi sitasimama, wewe chukua. Unafikiri atapewa? Atapewa na nani? Atakutana na kina Ruto na wale wengine hatujui. Kweli? Sasa maisha yetu inakuwa hivyo. Ile tumepewa, yes. Tumepewa, Mungu amesema tumepewa. Lakini kuna nafasi yetu kupigana. Na sana sana hiyo ndio nataka tutaingia hapo leo. Haleluya. Lazima tupiganie. Na usisahau ile ingine ya kusema. Unajua mimi najua wanasiasa wananifundishaga mambo mengi. Kuna wanachukuaga maneno moja wanaendaga na hiyo. Amen. Kutangaza huku kwa hewa ati mimi ni mimi ni mimi ni mimi. Bwana asifiwe sana. So hautapewa, utanyakua. Hey! Amen. Naweza tumia neno gani? Bwana asifiwe sana. Lazima utanyakua kwa yule ameshika. Unyakue kama ukijua ni yako. Hakuna mtu aliwahi kupata kitu dunia hii bila kung'ang'ania hiyo kitu. Hata Bible inasema, since the day of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence, and the violent will take it by force. Lazima uwe violent. Hallelujah. Hakuna kitu utapewa. Na sana sana sisi tusiende kutangaza huko. We katika maombi unasema nitapata hii, unapigana spiritually, nitapata hii, nitafika pale, nitakuwa hivi. Mimi huwa naambia watu katika mwaka wa 1999, hapo miaka kadhaa kutoka 97, 98, 99, nilikuwa nafungiwa nyumba kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, mpaka akaona hakuna haja ya kufunga, sababu atafunga tu. Na sasa nikianza kuongea maneno hata nishinda. Nitaongea na huyo mama mpaka leo mwana keli. Bwana asifiwe sana. Sasa lakini siku hiyo nikaenda kanisa ya one Nigerian pastor. Akatufundisha mambo mengine watu walifikiria vichwa zetu ni mbaya. Nienda kanisa ya Dr. Wale ya Kinyemi. You know that man. Tukaenda tukafundishwa vile umebarikiwa. Sasa nikiwa hata sina nini, huwezi nishinda kuongea imani. Amen. Ninaongea Naambia madhe hiyo nyumba, hata hiyo plot mimi naweza inunua nijenge. Na nijenge kanisa huko juu. Na saa hiyo ni ya 600. Lakini 1999 yule pastor akatuambia Mungu amesema this is the year of ease and cheap victory. Sasa assistant pastor akasema, naitwa Pastor Nimo Rakinyo. Akasema I can see something in the month of June. I can see, ni nabii anasema, I can see the blessings of God coming like a flood. Nigerian pastor. I can see the blessings of God coming like a flood. Be prepared. Sasa ule pastor anasemaga hivyo kila Sunday. I can see the something. Mimi nikasikia ni mimi anaambia. Na sasa hiyo bado niko huko River Road, tunang'ang'ana na muziki. Sasa mimi kwa sababu sina kitu, niliongea hiyo maneno ya mwezi wa 6. Mpaka watu wakafikiria huyu mtu kichwa yake ni mbaya. Hata nataka unipatie bus fare, lakini nikamwambia we mwezi wa 6 ugoje, utaona vile itakuwa. Nilisema ugoje mwezi wa 6, utaona vile Mungu atafanya. Maana nilisikia baraka zitakuja kama flood. Na mimi nikasema kila siku, nilisema kila siku. Nakwambia hiyo, na saa hiyo kupata bus fare kwenda Kikuyu ilikuwa ni shida. 50 bob. Lazima uombe mtu. Na hawezi kosa kwa sababu lazima uombe kabisa. Lazima uhakikishe kuna mtu atakupatia. Lakini nawaambia mwezi wa 6 mngoje mtaona Bwana. Mimi niliongea sijui, Mungu alinisaidia kuongea. Ikafika mwezi wa 6. Lakini wakati nasema hivyo, ile nyumba nilikuwa nafungiwa nikahama, nikaenda ingine ya 800. Nikalipa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nikaona sina pesa, sasa nikajitorosha mwenyewe. Nikaenda mwezi wa tatu. Sasa hiyo ndio unabii imetokea. Sasa naongea ile unabii na sijali vile inaendelea. Na hata hakuna hata simu, kwa hivyo yule mama hajui niko wapi. Lakini niko tu naangaliaga tu nikipita na gari. Bwana asifiwe sana. Lakini huo mwezi wa 6 tulipata tu hivi tu tukiwa katika shughuli huko za music, tukapata idea moja. Tutatoa nyimbo kadhaa za Kiswahili na Kikongo. Sasa mimi sina kitu, lakini ile sauti iko. Niko na nyimbo nimepanga. Sasa na jamaa ule ametoka na idea, yeye hajui kuimba lakini ametoka na idea. Na sisi zote hatuna pesa. Sasa tukatafuta mwingine ako na pesa. Na tukasema tutaanza kazi. Na siku hiyo tukapewa kila mtu 200. Na tukafurahia. Tukatoa nyimbo za Kiswahili na Kikongo. Bwana asifiwe sana. Ile nyimbo hakuna mtu alipiga kwa radio, hakuna mtu alipiga kwa TV, lakini wiki 3 ya kwanza tuliuza 1000 copies. Pastor, unajua hiyo? Kiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Kiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu. Naimba imba kwa furaha nimeokolewa na Yesu. Naimba imba kwa furaha. Natondio kolo. Haleluya, natondio kolo. Ame ame. Tukaimba mpaka Kikongo. Amen. Na kuambia uamini usiamini, tulirekodi mwezi wa 6. Amen. Mwezi wa 6. Na mwezi wa 9 tulikuwa tourist Mombasa. Maana tumechoka. Tulikuwa tourist. Na tukahakikisha mahali wazungu wanapitia tunapitia. Wakinunua kofia tunanunua. Na mimi nilisimama na neno mwezi wa 6. Hata hii ukisoma usimame nayo, itakuwa. Hii itakuwa. Mimi napenda watu wa Nigeria sana. Wakitolewa unabii wa mwaka, unabii wa mwaka kama vile tunatoaga unabii wa mwaka. Kila Jumapili ule anasimama hapa lazima atawaambia warudie. Bwana asifiwe sana. Atawaambia warudie. Sasa wanasemaga huyu akikuja kutangaza anarudia. Huyu akikuja kutangaza anarudia.
Pastor kuja sasa, wanasemaga kila Sunday, kila asubuhi kama wako na ibada. Ile kitu kuisema katika anga ya rohoni huwa inajicreate. What a creative. Kwa hivyo ukitaka kumiliki hii lazima na saa ingine kuna mtu mmoja mhubiri tunasikia kwa historia, yeye hakuwahi kusoma shule na hata kitabu ingine alisoma tu Bible. Anaitwa Smith Wigglesworth. Yeye alikuwa anasoma Bible kwa sauti kubwa. Yes. Alikuwa anasoma kwa nini? Kwa maana inasema Romans 10:10, faith comes by hearing. Kwa hivyo ndio ajenge imani yake, alikuwa anachukua Bible. Mahali anataka kusoma, anasoma. Then King Jehoshaphat, the king of, anasoma ndio asikie pia, ndio asikie. Amen. Na mnaona Yesu alichukua chuo akasoma mbele ya watu na akasema imetimia. Ukitaka itimie ni lazima uiongee. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba mtu anaamini ndani ya moyo, unakiri na mdomo, unaokoka. Kwa hivyo kama haujaosema umeokoka. Na ila inatakaga unasema tu, unasema mpaka watu wanachoka na wewe. Nasema mimi nimebarikiwa. Me I'm blessed. Mimi hakuna ile mambo. Wakati niliona niko na challenges kubwa kubwa, my wife is a witness. Nilisema hii mwaka nataka 1 2 3 4. Na hiyo naongeaga kila siku mpaka kanisa ingine watu wanachoka. Na sasa unajua ukiona kitu sasa ninasema hii mwaka ninataka pesa fulani by mwezi fulani, ninaamini Mungu, ninaamini Mungu, ninaamini Mungu. Amen. Sana sana mimi hakuna kitu napataga bila kukipangia. Na mimi huwa ninaandika. Hata ile gari unaona pale nilikuwa nimeandika mahali ile. Nilikuwa nimeandika gari kadhaa, lakini kapata ile. Bwana asifiwe sana. Lazima niseme. Wewe lazima useme. Lakini kuna watu wengine ambao watu waoga sana. Na wewe usijali ulilelewa namna gani. Hii vile ulilelewa haijalishi, wewe uko na Kristo. Haijalishi hata. Na juzi niliambia watu kuna mahali unajua ni vizuri kusoma Bible vizuri. Unasoma Bible vizuri kwa utaratibu na unasoma mara mingi. Maana Bible ukisoma this chapter today, then urudie next month utapata ufunuo mwingine mkubwa. Unarudia kusoma Bible. Sasa watu wanaaminingi wewe kama kwenyu mlikuwa wazazi wako ni kama walikuwa wamelaaniwa, hata wewe umelaaniwa. Kama mzazi wako alikuwa mchawi, wewe ni mchawi. Ati alilaaniwa kwa sababu aliabudu miungu mingine. Kama aliua mtu, wewe umeua mtu. Wewe na usikubali mtu akwambie hivyo. Unajua Bible inasema nitafikisha uovu wa baba mpaka the third and fourth generation. Si ni kweli? Sasa wengine wanafikaga hapo wanasema sasa Mungu atusaidie. Hata mambo kama hiyo ya wazazi, hata hauhitaji deliverance, unahitaji neno. Bible inasema katika Deuteronomy chapter 5 verse 9, nitafikisha uovu wa baba kizazi cha tatu na cha nne kwa wale wanichukiao, na kwa wale, na nitaonyesha who mercy, I showing mercy to thousands of those who love me and obey my command. Sasa mtu akikuja asome, unajua tunatakiwa wakati mwingine tusihubiri tu kama wainjilisti, usome mistari third and fourth generation to those who hate God, but showing mercy to thousands of those who love God and obey his command. Wewe kama umeokoka, wewe hata kama baba yako alikuwa ndio mchawi wa wachawi, wewe hautarithi huo uovu. Amen. Ezekiel chapter 18 inasema ya kwamba kuna mithali iko katika Israeli ya kwamba wanasema mababa walikula zabibu bichi, Lakini watoto ndio wametiwa ganzi kwa meno. Mungu anasema kama niishivyo, hiyo mithali itakoma. Inasema yule alikosea, yule aliyetenda dhambi ndio atakufa. Enda usome Ezekiel chapter 18 from verse 1, usome kwa utaratibu. Inasema kama baba aliwaonea masikini, na kama baba alinyang'anya watu vitu kwa nguvu, na kama ali... Kuna kitu hapo nilisoma pastor, ati kuna watu wale wana, na sijui kwa nini Bible inasema hiyo, lazima tutafanya research. Ati kuna wale watu wanakopesha ndio wapate faida. Yaani najiuliza, unisaidie pia kutafuta hiyo ukweli. Kwa hivyo mtu inaonyesha kwamba hufai kukopesha pesa na kupata faida. Ezekiel 18 ndio inasema. Kwa hivyo Mungu hakuwa anapenda hiyo kitu. Na sina shida na mtu yeyote. Lakini inasema kama mtoto, baba alifanya hiyo mambo yote, alafu mtoto akaangalia tabia ya baba yake, akaona na hii si mzuri, akakosa kuifuata, huyo mtoto ataokoka. Ezekiel chapter 18. Lakini Bible inasema hapo chini, lakini nyinyi mnasema mbona mtoto asilipie mambo ile ya baba? Kwa hivyo kuna watu walikuwa wanataka kusukumia mtoto makosa ya watu. Ndio ukiona kama kuna kitu inajaribu kukufuata, maana huwa si ati hazijaribu, zinajaribu kufuataga, lakini kuna ile disconnection. The authority of the word will disconnect you from bloodline iniquities. Lazima na wewe usome kwa nguvu na watu wajue ile story iko hapo unaongea siku hizi ni hiyo. Mimi siwezi kurithi kitu, sikuiba, mimi sitalipishwa. Wakati unaonaga vijana ni waizi, vijana waizi wakikuja kwa nyumba yao, unaonaga wanashika watu wote. Askari anajua vile kijana na huyu ni mwizi na wanaibaga na fulani na fulani, lakini baba yake si mwizi, hawezi shikwa baba. Lakini geng yako yote itashikwa, lakini hata ndugu yako ukiwa mwizi hatashikwa. Ushawaiona hivyo? Pengine ukuwe mahali walikuwa wanapanga kwenda kuiba, mlienda nao, ukaonekana hata huyu pengine anataka kujoin. Lakini ukikuwa wewe uko kwa shughuli zako, wewe haufuati hiyo gang, wewe uko nyumbani kwako, hakuna mtu atakuuliza. Askari wana intelligence, wanajua wewe, wanakujua, wanajua yule. So the word lazima we proclaim and we resist kile kinataka kutufuata. Hallelujah. Sitaki kuongea zaidi ya hapo. Nataka tuombe. Amen. Tuombe ya kwamba whatever ile ambayo sio maisha yangu ninaiweka chini. Na mimi kuna ile nataka kwanza uanze kuomba kulingana na Galatians 3 verse 29. Sasa imeandikwa, if you belong to Christ then you are seeds of Abraham and heir according to the promise. Kama wewe ni wa Kristo, wewe ni wa uzao wa Ibrahimu na mrithi sawasawa na ahadi. Sasa you are going to own that scripture. I belong to Christ and so I'm a seed of Abraham and I'm a heir according to the promise. Amen. Ukitangaza mambo hayo, lazima tupokee ama tumiliki our destiny. Ile Mungu alipanga, ile Mungu alikusudia, hiyo ndio itakuwa maisha yetu. Ile Mungu alikusudia ndio itakuwa maisha yetu. Nataka tujipatie at least 10 minutes. And those 10 minutes zinaweza kubadilisha maisha yako. Simama kwa miguu yako. Nitamuita Pastor Judy akaweze kutuongoza kwa haya maombi.
Kuhakikisha ya kwamba tutaishi yale maisha yetu. Kisha tutaenda kumalizia kwa dakika kama 5 hivi. Omba na moyo wako wote.
Haleluya, inua imani yako juu. Shakarabahanda babushi. Tumelisikia neno lako Bwana. Tumelisikia neno lako na neno lako ni ukweli. Popote ulienda si ulitenda mema Bwana. Popote ulienda ulifungua wafungwa, uliwatoa kwenye mashimo. Nasi tuko mbele zako Bwana, maana tumesikia neno lako limejaa kwa hewa hii. Tutoe kwa maisha ambayo sio yetu Bwana. Tutoe kwa uchungu, tutoe kwa kilio. Roho za kutesa watu wako tunaziweka chini katika jina la Yesu. Na kila pando lilipandwa na shetani tunang'oa sasa, tunang'oa sasa katika jina la Yesu. Roho za kutesa watu wako, kuhangaisha watu wako, tunazibomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangaza utanawiri, tangaza utaishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hautakufa, utaishi, maana ni neno la Mungu. Jamii yako itasimama, ndoa yako itasimama, utafanikiwa Nairobi hii, utainuliwa Nairobi hii, utafunguliwa. Wewe hautakopa, utakopesha. Tangaza rekazanda baba rekoshekanta baboshi. Si utangaze kufanikiwa kwako, kupromotiwa tena kiroho na kimwili. Hautazuiliwa, hautatanguliwa na watu wabaya. Reka kanta, angusha wale wamekalia utajiri wako. Tunaangusha majayanta wote wale wamekalia nafasi zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangazia mikono yako kushika pesa, usiwe na haya, wewe ni mbarikiwa. Tambia Bwana unataka pesa, ambia Bwana unataka kuinuliwa, ambia Bwana unataka mashamba, unataka magari, unataka nyumba. Na tunabomoa ufalme wa kuzimu ule huwa unazuilia watu wa Mungu kuinuliwa, tunauteketeza. Zekakosha rekadabasika rikarabakanta, mapepo ya anga tunaiweka chini ili tufanikiwe. Mapepo ya baharini tunaziangusha ili tuinuliwe. Kama utajiri wako unakuja na meli, tunatangazia bahari hiyo, achilie meli upate baraka, upate baraka. Tangaza, tangaza, wewe sio masikini. Rikarabakanta, unajua neno Mungu anaishi ndani yako. Kufanikiwa ni kwako, kufanikiwa ni kwako. Si neno la Mungu ni ukweli, si neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu si ni nyundo, neno la Mungu ni moto. Shetani ondoka na mikono yako michafu, shetani ondoka na mikono yako michafu. Rekosa mashamba iachiliwe, manyumba ziachiliwe. Shakaraba rekarabakosa, huduma za watu wako zifunguliwe, vipawa zifanye kazi. Rikarabakanta yekosakanta, pigana vita, pigana vita. Shalaba, tunachukua kwa nguvu, tunachukua kwa nguvu na mamlaka, tunachukua kwa nguvu na mamlaka. Hatutateswa tena, hatutafinyiliwa tena, maana neno lako ni haki na limetangazwa mahali hapa. Rekosha rekanta rekaraba rosheta bakosa rekoto baba, tumechoka na umasikini. Santa rekosilaba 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 shakataba rekanta baba rosheta bakosa. Ambia Mungu usiaibika kwenda mbele zake, wewe ni mtoto wake. Rekorabakanta shakaraba, tunaungana na ufalme wa mbinguni kuinama na kusema mtakatifu, kuinama na kusema mtakatifu. Rekoshakaraba rekanta santa rikorabakosha Ndani yako tangaza lekarabakanta lekosetaba, hatutakuwa wagonjwa kwa kupigwa kwake tulipokea uponyaji. Tutaishi, tutaishi, tutaishi. Afya njema ni yetu, afya njema ni yetu. Kupanuka na kuongezeka ni kwetu wa Kristo, ni kwetu wa Kristo. Rerebasi Rerabakota shatarabakasa rekantabapa. Hatutazika familia zetu mwezi huu wa Disemba, hatutakuwa na maajali, hatutarudi nyuma. Sikarabakoshi rekantabapa. Fungua manabii, fungua walimu Bwana. Rekoshakanta rikarabakasa retobasokataba rekosakatoba rekosakatoba. Tukuka daima, tukuka daima Yesu, tukuka daima. Tulianza kazi njema msalabani, rikasaka, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Shikaraba rikarabakosa ushataba rikarabakanta. Ulipasua miamba ukanena na manabii. Sauti yako ina nguvu, sauti yako ina nguvu. Tunashusha ufalme wa kishetani, tunauharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Si mbingu inene mema, mbingu inene mema juu ya kanisa, juu ya watumishi wa Mungu, juu ya wateule wa Bwana, juu ya wateule wa Bwana. Mbingu inene mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Ndio unafanya Bwana, ndio unafanya Bwana. Tumechoka na kustruggle. Katana na roho ya kukataliwa, katana na roho ya kukataliwa. Tunaiweka chini, tutakubalika mjini na mashambani. Maeneo hii, huduma hii itakubalika, itakubalika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katana wale wanapigana na kanisa, angusha wale wanapigana na kanisa. Bwana, si hii ni kazi yako, si hii ni kazi yako, si ni wewe ulianza Bwana, si ni wewe ulianza Bwana. Shalaba rekosata, nguvu zote za uchawi tunaziweka chini, laana za wachawi tunazibomoa, tunaziangusha, tunaziangusha, tunaziangusha. Shakataba rekosanta. Watu waovu hawatapinga huduma hii, hawatapinga wamama wa hapa, hawatapinga wazee wa hapa, vijana na wasichana watakubalika, watakubalika. Na tunatangaza damu ya Yesu inayofanya mambo ambayo sio ya kawaida. Ndio unafanya Bwana, ndio unafanya Bwana, ndio unafanya. Tunalia mbele zako, tumechoka na kuteswa, tumechoka na hali ya kawaida, tunaenda level ingine kwa utukufu wa jina la Bwana. Si utangaze unaenda kiwango. Shekaraba rekoze kanta rekoze selamakosha rekayanda. Maneno yako ina nguvu, maneno yako ina nguvu. Bwana anaishi ndani yako. Tangazia hali ya kawaida. Atasema umetoka kwa hali ya kawaida, uko kiwango kingine, maana umelisikia neno la Bwana. Kukosa sio hali yako, kukosa sio hali yako. Reba sanda, watu wa Mungu, msiogope, mumelipiwa gharama msalabani. Rekoshita. Si munalindwa na Mungu usiku na mchana. Uko mbele ya baba yako, uko mbele ya baba yako. Shakataba rekozekata, utawala wa shetani uondoke, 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 na nguvu za Mungu zitawale. Utawala wa Kristo ushuke juu ya watu wa Mungu, ushuke juu ya watu wa Mungu. Robo shakataba, miliki, miliki sasa. Rekanta baba, rekanta baba, setabakosa, setabakosa, reshakataba, rebo shakata, rekakanta yanda, rekakanta yanda, rekakanta yanda, rekakanta yanda.
Yako, uingie kwa kipawa chako, upenyo wa Bwana wa Roho Mtakatifu. Ukimwabudu, ukimsifu, unamsifu kwa haki na roho. Reba shakaraba, fungua maintersesa wa haki Baba, wasimame. Shekorakaka rekakata Baba, rekosina rekosina. Wale wamelia miaka mingi wanakuhitaji. Tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako. Huwa unasikia maombi na unajibu. Tumejimwaga kwako, tumejimwaga kwako. Utupiganie Yesu, utupiganie Yesu. Jemedari mkuu wa vita, ulimpiga Farao kwa mapigo 10. Piga maadui wetu, piga maadui wetu. Inua jina la Yesu juu. Maadui wasambaratike, maadui wasambaratike, maadui wasambaratike. Pigana vita, pigana vita. Ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya watoto wako, ni kwa ajili ya huduma hii. Rikasata, rikasata. Huu ni mwaka wa Bwana kupanuka na kuongezeka. Hata kama siku ni chache, Bwana anaweza kubadilisha. Zela makosa rekoto basiki rekakakashaka rotomasata. Sulilie Bwana, lilie Bwana. Sakarorosheka rekakanta babasika roshatabakosi roshatabakosa. Tunakuinua, tunakuinua Mungu usiyeshindwa. Ulisema iwe na ikawa. Tumekataa kanisa kunyanyaswa, tumekataa kanisa kuonewa, tumekataa watu wa Mungu kuteswa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ririkanta baba shatabakosa yanda rekakanta baba. Hatuyuko chini ya dhambi, tunaishi ni kwa sababu umetulinda, tunaishi ni kwa sababu umetupa neema. Rekorabasika, rekorabasika. Kanisa itapanuka, kanisa itapanuka, itakuwa na usemi maeneo hii. Ni maana ni wewe umeianza Bwana, ni wewe umeianza Bwana. Rakashakataba rosanta, utajiri wa kanisa tunaushika sasa katika jina la Yesu. Tangazia huduma hii, utajiri wa kanisa, utajiri wa watumishi wa Mungu. Tunafungua, tunafungua. Fungua utajiri wako, fungua utajiri wako. Sekarabakosha rekarabakanda. Katana na roho ya umasikini, katana na roho ya umasikini, maana umelisikia neno. Pigana vita, pigana vita. Shakaraba. We honor you, Son of the Living God. We honor you, Jesus. Tunaungana na mfalme wa mbinguni, tunaungana na mfalme wa mbinguni. Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike. Ufalme wako ushuke, mapenzi yako yafanyike. Shakatabakosa, shakatabakosa. Mapepo ya anga tunaibomoa, ya nchi kavu na baharini tunazitesa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Lo shakata. Tukuka mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Rekosakanta. Shangilia Yesu. Ukuta umeanguka, ukuta umeanguka, ukuta umeanguka. Piga kelele ukiingia kwa maisha yako yale Bwana amepanga. Rekosha. Wewe ni jeshi ya Bwana, na popote jeshi imeenda huwa haiogopi. Nataka tushangilie Yesu, maana tumemiliki. Piga shangwe kwa Yesu. Santara.
Hallelujah. Maandiko yanasema katika Matthew 18 verse 19 ya kwamba watu wawili watakapopatana kwa jambo lolote wakiomba litatendeka. Hivyo nataka tumalize kwa maombi ya kuamini kwa pamoja ya kwamba makusudi ya Mungu ndiyo itasimama, na vizuizi vyote na vikwazo na pingamizi, uwezo wa Mungu utaziangusha na tutasimama. Kwa Kwa hivyo nataka tuamini kwa pamoja ninapoomba hili ombi fupi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako, na tunaliamini kabisa ya kwamba mipango yako uliyokuwa nayo na kila maisha ya kila mmoja ni mipango ya wema, na sisi hatutaishi maisha ya kuteseka tena. Hatutaishi maisha ya utumwa. Hatutakaa kutawaliwa, tutatawala. Ninakuomba Mungu mwenye nguvu zote, kama ulivyonyosha mkono wako Misri, ukahukumu miungu ya Misri na ukawatoa wana wa Israeli katika utumwa, ninakuomba ukanyosha mkono wako ukahukumu miungu yote ya mbali na ukoo na makabila, miungu yote iliyoabudiwa na mababa zetu, tuliyoshikana nayo kupitia damu tuliyozaliwa ndani yake. Naomba ukanyoshe mkono na kuhukumu ile miungu ya makabila, miungu ya mbali na ukoo, miungu ya baba zetu, miungu ya makabila zetu iliyotuandama. Ihukumu leo Bwana, kama ulivyohukumu miungu ya Misri, na ukanyosha mkono wako na kututoa kwa ile bondage ya makabila zetu. Deliver us today from generational bondage. Deliver us today from bloodline iniquities. In the mighty name of Jesus. Mateso yale yametufuata kwa sababu ya kule tulizaliwa, tunaipinga sasa na tunasema kupitia Kristo hatutafuatwa tena na mambo ya mbali na ukoo, mambo ya generation yetu haitatufuata tena. Makosa na uovu wa baba zetu hautatufuata tena. Kule baba zetu waliabudu miungu, sisi tunaabudu Jehova Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na tunakiri Yesu Kristo ni Bwana. Tunatangaza hatutafuatwa na hukumu na adhabu ya baba zetu katika jina la Yesu. Na tunatangaza kwa familia kule kulikuwa na wachawi, wakaunganisha watu kwa madhabahu yao kwa damu ya Yesu. Natangaza ukombozi kutoka kwa generational shrines katika jina la Yesu. By the blood of Jesus, every evil must bow today. Na laana zote za familia bali na ukoo hazina mamlaka tena, hazina nguvu tena. Kwa neno la Bwana, they are overruled now. Kwa neno lako Bwana tasimama. Natangaza kwamba wale ambao wamepokea Kristo, wao ni uzao wa Abraham na warithi sawasawa na ahadi. May you inherit the promises of Abraham. May you prosper katika mijini na mashambani. Utanawiri kwa kile utafanya. Kazi ya mikono yako imebarikiwa. Kule wachawi walikuloga, na mimi navunja hizo laana. Laana zote za wachawi na waganga na madevil worshiper ninazivunja kwa damu ya Yesu. Nina dissolve every curse by the blood of Jesus Christ. I dissolve every ritual, every evil sacrifice. I dissolve them in the mighty name of Jesus, by the blood of Jesus Christ. Na kuita mbarikiwa, na kuita mbarikiwa, na kuita mbarikiwa katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yako imebarikiwa. Neema ya Bwana itaenda pamoja nawe. Utukufu wa Mungu utakuwa juu yako. Kibali cha Bwana kiende kwa uso wako. Utakubalika mijini na mashambani. Utabarikiwa kwa biashara, utabarikiwa mijini yote. You are not going to fail.
You will prosper and continue prospering until you become so prosperous by the authority of the word of God. In the mighty name of Jesus. Kama kuna dhabihu zilitolewa katika madhabahu ya wachawi na waganga na madevil worshiper kupigana na wewe, tunazimaliza nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hatutatawaliwa na madhabahu ya wachawi. Hiyo madhabahu iliwahi kuwa imeinuliwa kupigana na maisha yetu, iye inaangamia na iteketee kwa moto wa Jehova, iangamie pamoja na watumishi wake na mashetani yote. Hiyo inatumikia yale madhabahu. Kama kuna kuhani wa kishetani aliyesimama kinyume nasi, tunainua Yesu juu na kusema ndiye amepewa mamlaka yote. Makuhani wote wa kishetani tunawakemea na kuwalaani kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Lord, we thank you and we give you glory. We thank you, Jehovah God. Inua mikono yako mwambie Bwana ni asante. Asante Bwana. Asante Jehova. Umeinuliwa Bwana wa majeshi. Asante Bwana wa majeshi. And what the Lord has done for us today, by the authority of his word, it shall be permanent. What the Lord has done, it shall be permanent. It shall be permanent. By the authority of the word of God, it shall be permanent. In the mighty name of Jesus. Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana kwa makofi. I decree and declare by the authority of the word of God, it is done. It shall be so. So shall it be. In Jesus' mighty name. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Celebrate. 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 In the mighty name of Jesus. Endelea kushangilia tunapomleta apostle. Thank you.
Tushangilie Bwana, haleluya! Haleluya! Amen. Amen. Baba, tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako Bwana. Asante kwa watumishi wako Mfalme, kwa neema uliowapatia na kusimama mahali hapa Bwana. Asante kwa kila neno ambalo limeachiliwa kwenye hii madhabahu. Tumelitangaza na kulipossess katika jina la Yesu, na tunatangaza it is permanent in our life. We thank you because of your word. We thank you because of your servant. And we pray, God, that all glory and honor belong to you. Tunakushukuru kwa neema kubwa uliyoachilia mahali hapa Bwana. Pokea sifa na shukurani na utukufu kwa kuwa zote ni zako. In the name of, in the name of. Amen, amen. Tunaweza keti kidogo, Bwana wabariki awatende mema. Amen. Amen. Hallelujah. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamesikia tumepenya mahali pengine? Amen. Wangapi sasa wanaamini tunaenda huko? Hallelujah. Tumeambiwa lazima useme jambo moja mpaka uzoee. Nami nimesema ile jambo mpaka mlizoee. Tunaenda huko sasa in Jesus name. Bwana asifiwe. Tunaelekea huko katika our land na nina imani tunafika pale. Ikifika mwezi wa 4 hapa mtakuta jengo, tutakuwa huko sasa. And we thank God in Jesus name. How many believe that? Amen. Kwa hivyo Bwana awabariki, nashukuru.